Kwa kweli siku uliyomleta na siku ya leo ni vitu viwili tofauti. Nimeona Mungu akimfungua.
Mpe Yesu utukufu maana anastahili heshima. Amen. Baba yako alikuwa anaumwa.
Baba yangu alikuwa anaumwa.
Mwache ashike mwenyewe, amesema yeye anahubiriki Injili.
Baba yangu alikuwa anaumwa. Tulimpeleka hospitali siku ya Jumatatu, tukampeleka kwa ajili ya vipimo, lakini bado hatujapewa majibu. Kwa sababu mimi nampenda Mungu, aliniokoa. Baba yangu ni Muislamu na ukoo wangu ni Waislamu, lakini nikasema acha nimpeleke kwa watumishi wa Mungu. Akiwekewa mikono na watumishi wa Mungu, naamini hata huo ugonjwa atafunguliwa. Amekiri kwa kinywa chake kwamba Mungu amenifungua, sio kama nilivyokuwa najisikia. Kwa kweli Mungu abariki
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya uzima.
na Mungu ambariki mtumishi wa Mungu wa mahali hapa. Mungu aendelee kumtia nguvu.
Amen. Ni huyu baba. Baba asema, inua, geuka hivi, sema asante Yesu.
Panatosha.
Sema asante Bwana Yesu. Unajisikiaje?
Asante Bwana Yesu.
Unajisikia umepona?
Kidogo naona nafuu.
Mpe Yesu tukufu. Wewe ni mzima katika jina la Yesu, nenda na amani. Wewe ambaye umetendea jambo na Mungu, njoo mshuhudie Mungu, shetani aibike, Yesu atukuzwe. Unaitwa nani?
Grace Kasawara.
Bwana Yesu amekutendea nini?
Namshukuru Mungu, mwezi uliopita Pastor hapa Kasawara alisema tuchague siku fulani, siku kama 4-5 za kufunga kwa ajili ya kuombea familia, sisi pamoja na familia na ndugu jamaa. Basi tulipoanza kufunga ile siku ya kwanza tu tukaona miujiza. Dada yangu akanipigia akaniambia usiku huo waliwahi kuibiwa before. Sasa siku hiyo hiyo tulipoanza mfungo walimkamata mwizi.
Pigia Yesu makofi.
Kwa hiyo
Walimkamata mwizi eh?
mwizi alikuwa amekuja kwa nia pia ya kuwaibia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya
Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi nimewekwa chapa ya Yesu.
Kuanzia
Mwizi yoyote aliyepanga kuniibia chochote mwezi wa 9 na kukamata leo kwa jina la Yesu.
mwizi yoyote aliyepanga kuniibia mwezi wa 9 na kukamata leo
Simama, simama ukamate, tamka matamko ya kinabii kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Mwezi wa 9 ni mwezi wangu wa kuzaa, wa kubarikiwa. Mpango wowote wa kuiba amani, wa kuiba fedha yangu, wa kuiba afya yangu uliyeachiliwa katika ulimwengu wa giza, na kukamata leo, na kamata leo huo mpango kwa jina la Yesu hautafanikiwa.
Huo mpango kwa jina hautafanikiwa.
Piga makofi, anza kuomba, kemea kabisa, kamata kila roho za ukoo zilizopanga kukuibia, kukuharibia mipango yako.
Kwa jina huo mpango ninauvunja, hautafanikiwa kwa jina
Mwezi wa 9, kamata katika ulimwengu wa roho, kamata katika ulimwengu wa roho, kamata katika ulimwengu wa roho.
ulioitwa kwa jina la maisha yangu na ukamata, ninauvunja huo mpango kwa jina la Yesu.
Tamka kwa jina la Yesu, kila mikakati ya kuniharibu mwezi wa 9 ninakamata, hautafanikiwa kwa jina la Yesu.
Achia, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaukamata, ninauondoa.
Piga makofi, kamata kabisa kila uchawi ulioachiliwa kwenye maisha yako.
Achia kila mpango kwa jina la Yesu. Wa adui, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Huyu Mungu aliyetenda kwa huyu dada na wewe, kamata hizo roho za uharibifu za kukushusha chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia, achia kwa jina la Yesu. Huo mpango na uondoa kwa jina la Yesu. Ninavunja hiyo mipango, naiondoa kwa jina la Yesu.
Kamata, kamata hizo roho, piga makofi, zilizoachiliwa kuharibu fedha, kuharibu afya, kuharibu huduma yako kwa jina la Yesu.
Ninaiondoa kwa moto kwa jina la Yesu. Ninaondoa, ninaangamiza hiyo mipango, hiyo mipango kwa jina la Yesu ninaiondoa.
Unaweza kuketi. Ni wakati wa unabii, maombi na ushuhuda. Amen. Kwa hiyo akakamata mwizi eh? Na kitu chochote mwezi wa 9 utapoteza. Nasema utapoteza na wewe.
Amen.
Amen. Hiyo ndio shuhuda yako eh?
nawashukuru sana mama na baba. Mungu awabariki.
Sema asante Yesu kwa kunitetea.
Asante Yesu kwa kunitetea.
Amen.
Amen.
Nenda na amani. Unaitwa nani?
Naitwa Alpha
Leo ushuhuda na Mungu miezi 8 iliyopita, njoo mshuhudie Mungu. Ni mwezi wa 9. Bwana amekutendea nini?
Hakika naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale aliyoweza kuyafanya, kwa maana ni nguvu za ajabu aliweza kunionyesha. Ilikuwa ni usiku wa saa 7, katika kutembea tembea kupita sehemu nikaweza kukutana na kitambulisho ambayo ni passport ambayo ilikuwa ina expire 2029 pamoja na kadi zaidi ya 18. Niliamini kwamba vile vitu anavihitaji, ila niliona kabisa kwamba hakuna kitambulisho cha kupiga kura. Nikasema na uwezo wa kurenew, lakini nikasema ngoja nitafute.
Ngoja kwanza. Ulikuwa unatembea, ngoja kwanza.
Jambo ambalo namshukuru,
Ulikuwa unatembea ukaokota nini?
ndio passport
Ya kwako ama ya mtu mwingine?
ya mtu mwingine na vitambulisho vyote.
Na vitambulisho vyote.
Lakini usiku ule ule nikaweza kuona gari ambayo ilikuwa ni mbovu, nikaweza kumsaidia yule mtu kusukuma, na baada ya kumaliza kusukuma, kwenye kadi kulikuwa na namba ya simu, nikamwazima simu ili kuweza kumpigia. Baada ya kumpigia kuweza kupokea. Siku ya pili asubuhi nikaweza fanya hivyo tena, aliweza kupokea na nikamuuliza yuko sehemu gani, kama anaweza kuja kuchukua vitu vyake, akaweza kufika. Ilikuwa ni Palm Village. Baada ya kufika, hayo yote ni Alhamisi ya wiki iliyopita. Baada ya kufika Palm Village akanambia kwamba asante, nikupe shilingi ngapi? Mimi nikasema thamani ya vitu unaweza jua, mimi nitashukuru vyovyote utakavyonisaidia. Akanikaripia, nikupe shilingi ngapi? Wewe unajua utakachonipa mimi nitashukuru. Niliongea hayo kwa sababu mwili wangu ulikuwa ni dhaifu kwa njaa na hata maradhi pia kwa wakati ule.
Hiyo ilikuwa ni lini?
Alhamisi ya wiki iliyopita, Jumaa.
Nini kilitokea?
Baada ya yule mama kuondoka ambaye mwenye mtoto mwenye vile vitu, niliweza kamatwa na kupelekwa Oysterbay. Kufika Oysterbay niliweza kupelekwa chumba namba 6. Asiwaambieni mtu jamani. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kuingia katika ile nyumba. Nilifananisha 6 na Freemason kabisa. Yaani nilifananisha hivyo. Mateso yaliyoko ndani mle, kula chakula saa 4 mpaka saa 4. Lakini nililala usiku mmoja, akatokea wazee, walikuwa na wazee 6, walitoka selo namba 8, selo namba 7, wakaja selo namba 6 ambao tuko sisi tulikuwa 10. Alikuja na kijana mmoja, alivaa suti, alikuwa anaitwa mchungaji wa mle ndani jela. Aliongea kitu kimoja, Matendo ya Mitume, sikumbuki namba, ila nakumbuka kwamba alisema inabidi tunyenyekee sana na tuwakaribishe kwa upole. Na baada ya hapo, katika kuongea kwa usiku huu ambao ilikuwa ni Ijumaa jioni usiku, wakasema jamani tuombe. Kiukweli mimi toka nimeokoka jamani, nisifiche, nilikuwa sio kuomba tu, hata kuingia kwenye hekalu la Bwana ama madhabahu patakatifu.
Ulikuwa hujawahi kuomba. Ilibidi Yesu akupeleke jela ili uokoke vizuri. Mpigie Yesu makofi. Nini kikatokea haraka haraka?
Jamani, kwa Mungu aliingia mchungaji akaomba, ameomba ameomba ameomba, wasio na hatia watoke, sio nini nini. Sasa mimi ni baada ya kumaliza, ameweza kuomba akawa ametulia, nikaanza Paulo nasi wote wakajibu mle ndani gereza zima wakajibu kuimba. Tumeimba, tuliimba hilo pambio tu, baadaye tukalala. Asubuhi saa 10 akaja kijana mmoja nilikuwa nimelala chini akanishika kichwa. Niliposhtuka tu nikakuta ni sawa. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Ngoja kwanza. Ukasali wewe. Mpigie Yesu makofi, tunahitaji shuhuda. Bwana Yesu akakutendea nini?
Unajua baada ya kusali ndo nakumbuka kwamba nimeshtuliwa, alafu mtu aliyenishtua nilikuwa sijui ananishtulia nini. Nikamuuliza vipi, akasema tulikuwa tunakushtua tuombe pamoja asubuhi. Sasa mbona umetangulia kwamba umejaa? Nisameheni jamani. Lakini Mungu ajabu, hiyo ni Jumamosi asubuhi. Jumamosi asubuhi kituo chochote sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akatoka. Alikuja maaskari, tulitolewa vijana kama 10. Tukapitishwa kwa mzee mmoja alikuwa amevaa pauna hivi. Sabina pita anasema da. Sasa kwanza maumivu na yule mama nimemsaidia.
Samehe wewe.
Napita ile. Nafika kwa yule mzee, wale wote wametangulia.
Pigieni makofi.
Nikasema tushikamoo baba. Baba alijibu marahaba, alafu aliwaangalia wale vijana wote.
Alafu tukarudi. Tumeingia kwenye kile chumba ndio tunatafuta upelelezi huo. Kesi yangu naambiwa kuna gari imevunjwa, laptop 600,000 imepotea pamoja na simu. Maana hivyo vitu havijaonekana, imeonekana tu passport na kadi. Hivyo vingine inaonyesha watu viliko. Na wanasema wananipeleka kwenye chumba ili nikaweza kuonyesha hivyo vitu viliko. Ndio yangu inaponyuma. Lakini Jumamosi saa 7 mchana anakuja askari mwenyewe anampigia simu ile dada, anasema haiwezekani, inabidi uje sasa hivi. Huyo mtu inaonekana kabisa si sahihi. Akasema hapana, siwezi kufika leo, nakuja Jumatatu. Hapana, tumesema njoo leo. Nikasema asante Mungu kuwapo.
Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo ukatoka, ulitoka, ukaachiliwa.
Yaani no mia.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni kwa jina la Yesu. Nimelipiwa deni. Njoo. Cheza kwa furaha. Yeah. Yeah, umelipiwa deni. Umtumikie Bwana, usikoroge tena kwa jina la Yesu. Yeah. Kwa hiyo umetoka jela kwa muujiza. Umetoka lini?
Nimetoka Jumamosi ya wiki iliyopita.
Na sasa unaishi wapi?
Kambi popote.
Hauna nyumbani. Kanisa, nyosha mkono kwa huyu kijana. Kuna wakati Mungu akikuita akiona hutaki mbishi, inabidi asababishe matukio kwenye maisha yako ili umtumikie. Piga magoti. Unamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Namkubali.
Kazi aliyoianzisha kule jela uko tayari kuiendeleza?
Niko tayari kuendeleza.
Inua mikono yako juu. Bwana anakusaidia, anabadilisha kabisa maisha yako sasa, eh? Una kitu cha kimungu ndani, atakupa pa kuishi, pa kula, mtumikie. Kanisa, nyosha mkono tumuombee, kwa sababu amekuja kutoa ushuhuda wa Mungu kwa Mungu wake, sio Mungu wa mtume wala nabii Olive, lakini ameelekezwa hapa kwa sababu maalum. Tumuombee neema ya Mungu. Baba, naachilia ulinzi. Nyosha, tamka neno kwa ajili yake na komboa maisha yake, namna alivyokuja kwenye hii madhabahu ya moto, moto ukatawale katika maisha yake. Mtume karibu, muombee, tamka neno, tamka kwa nguvu katika jina la Yesu. Tunaharibu kila mipango ya adui ya kumharibu kijana huyu. Atasimama katika maisha, ataheshimika, aibu na kudhulumiwa kutakuwa sehemu ya maisha yake. Mungu uliyemtokea jela, tenda tena katika maisha yake, mbadilishe, mpe neema katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Naomba hapo hapo kanisa tuendelee kuombea jeshi letu la polisi. Unajua hiyo kazi, mtu kama huyo angefungwa miaka mwenye kitu ambacho alikuwa akijua. Tuombee jeshi letu la polisi, vyombo vyetu vya dola, ili haki iendelee kutendeka. Na hata kule majela kuna wengine ambao wanaweza kuwepo hata leo ambao wako lakini hawajafanya makosa. Tumwambie Mungu asaidie. Omba, omba, omba Mungu.
Tamka katika jina la Yesu, tunakomboa majeshi yote, tunakemea roho ya rushwa, tamaa mbaya, toka kwa jina la Yesu.
Tunaombea wafungwa wote, tunaombea wafungwa wote. Yesu kasimame, ukawasaidie Bwana, ukawasaidie kwa jina la Yesu.
Tunafunika maaskari wote kwenye majeshi yote, neema yako ya kutumikia wito wao kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Wale wote ambao hawana makosa ya kuwepo jela, wale wote ambao hawatakiwi kuwepo huko Bwana, ukawatoe kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mpe Yesu tukufu, usiogope. Unayo familia mpya ambayo Yesu amekuleta leo, amen. Unaitwa nani?
Alpha Pronounce Mwenda.
Baada ya ibada utaniona, eh?
Amen.
Pigeni makofi Alpha. Njoo mshuhudie Mungu, shetani aibike. Bwana asifiwe. Unaitwa nani?
Naitwa Sali.
Bwana Yesu amekutendea nini?
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu. Ameweza kumaliza diploma.
Pigie Yesu makofi.
Kwa kweli ninamshukuru kwa sababu nimepita kwenye mawimbi na mambo mengi katika kwa ajili ya huyu mtoto mpaka ameweza kukubali kumfuata Yesu. Ni miaka mingi nimepiga goti. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye sio kwa uweza wangu wala kwa nguvu zangu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Pigie Yesu makofi. Uko wapi mtoto wako?
Sijaja
Baba, tunasema asante kwa muujiza. Asante kwa ajili ya Mama Sali, tenda tena. Amen. Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati wa ushuhuda. Wewe uliyetendea jambo na Mungu, njoo mshuhudie Mungu, alafu shetani aibike.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Joyce Nestori, lakini nimesimama hapa kwa niaba ya familia kama Mrs. Raphael. Mungu amenitendea mengi. Nimetumikia madhabahu hii kwa miaka 2. Kwa unabii wa mama nilipata ndoa yangu hapa mwaka 2019. Tukapitia wakati mgumu mpaka ikafika kipindi mimi na mume wangu ikabidi tugawane, yani awe anakuja kanisani mimi nabaki nyumbani. Lakini ndani ya hiyo miaka 2 mpaka leo ninavyoongea hapa, kutokana na maombi ya mama na baba, mume wangu hapa ninavyoongea yuko Dubai amepata kazi.
Pigia Yesu makofi.
Wadhamini walikuja sehemu ambayo sikutegemea. Kwa kila siku tunavyokuja kanisani tunavyonena kwamba watatokea watu watakao kudhamini. Walitokea watu wakamdhamini, kazi ilikuwa inatakiwa alipie, lakini kwa jina la Yesu mwenyewe walitokea watu ambao sikuwafahamu, walimdhamini na akaenda huko ambako yupo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. La pili, namshukuru Mungu, niliwahi kupata matatizo ya uzazi kwa watoto wawili waliopita. Na baada ya hapo kuna watu waliniambia kwamba sitaweza kupata mtoto mpaka mwaka upite. Lakini Mungu wa ajabu, nilimaliza miezi 2 tu baada ya kujifungua mtoto ambaye alifariki, nikapata ujauzito mwingine. Huyo ni Mungu na si mwingine. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Hiyo ndio shuhuda yako eh? Geukia hivi. Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana amenipa mtoto. Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana amenitendea. Huyo ni Bwana, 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 huyo ni Bwana amenipa kazi mume. Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana ameenda Dubai. Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana. Namfunika mtoto huyu kwa damu ya Yesu. Atazaliwa, atakuwa baraka. Tena kutoka uchungu dakika 3 na mtoto huyu atazaliwa katika jina la Yesu. Bwana amekutendea nini?
Asante. Bwana asifiwe kanisa. Jamani, kwa kweli mimi katika kanisa hili ni mara ya kwanza kuingia. Mimi nashukuru sana kanisa kuwepo kwa ukusanyiko huu. Mimi jamani sijawahi kushuhudia hata siku moja, lakini kuna kipindi nilipopata tu wokovu kwenda kanisani nikaenda nikabatizwa. Kwa kweli kanisa, yani kama nimemchukua shetani sasa ndio nimemuingiza ndani ya mwili. Yaani nilipata shida sana katika maisha yangu.
Ngoja kwanza. Yaani kwa jina la nani?
Yaani nilivyo
Kwa jina la nani? Umesema, hebu rudia tena.
kwa jina la Yesu. Yaani nilivyotoa maisha yangu
Kwa shetani.
kwa shetani, kutoka kwa shetani kuingia kwa Yesu.
Ilikuwa
Yaani ile kuingia tu kwa Yesu, yani kama ndo nimemchukua sasa yule shetani sasa ameanza kunisulubu. Lakini pamoja na hayo yote, na ni kweli, yani Mungu namshukuru sana. Lakini ilifika mahala katika zile changamoto zilizonivaa katika maisha yangu yote, kwa kweli nilipata changamoto nzito sana. Sasa ikafika mahala magonjwa hayaishi. Mara nikienda kazini shida haziishi, kila siku changamoto. Sasa nikasema mimi nitakuwa mgeni nikirudi huku. Nadhani kuna roho moja inaniambia, bwana, naomba usirudi ulikotoka, simama hivyo hivyo kama ulivyo.
Amen.
Nilivyosimama sasa, ikaja hali moja mbaya sana. Nikiwa kazini, ilikuwa muda wa saa ngapi ile tunaanza kufanya kazi, nikajikuta ghafla tu hapa kwenye kiuno Kaanza yani maumivu kwa mbali, yani kwa mzima kwa mbali. Ile tu kuna kitu fulani nitaka nichukue, nikakuta yale maumivu yakazidi. Bahati mbaya pale pale itabidi nikadondoka chini. Yaani kiuno hiki na mazoezi yangu akawa hayapo tena. Jamaa akasema basi huyu tumpeleke hospitalini. Kuna roho nyingine ikasema hapana, usiende hospitalini, hebu kwanza huyo uliyempokea mara ya kwanza ulikotoka. Kasema subiri kwanza. Kaambia wale, kasema bwana, kaambia jamani, naomba msinipeleke, niacheni kama nilivyo. Sasa utatufia wewe. Kasema niacheni.
Kwa hiyo nini kilitokea?
Yaani kilichotokea pale ni kwamba hivi, nilikaa kuanzia ile asubuhi mpaka hadi saa 12 jioni ndio nikaja nikapata unafuu. Ile kupata unafuu pale itabidi sasa yule bosi wangu akanirudisha vizuri nyumbani na gari, akasema sasa wewe tutakuacha. Nikamwambia mimi niacheni tu na familia yangu, mimi nitajua Mungu yeye anakusudi nao, kwa sababu huko nyuma haijawahi kunitokea, kwa nini sasa hivi nitokee? Yule bwana akasema bwana, kwa sababu umeamua mwenyewe na hiyo hali umeahirisha mwenyewe, basi sisi bado tunakuacha kama. Na ni kweli jamani, ndio nilipoona kweli Mungu yupo, alinitendea maajabu. Sikwenda kwa mganga, sikwenda wala kupiga ramli, wala sikwenda hospitalini, lakini ile hali iliacha yenyewe, ndio nikamuona kweli Mungu yupo.
Kwa hiyo unaendeleaje?
Kwa kweli mpaka hadi sasa naendelea vizuri.
Hapa umekuja na nani?
Hapa nimekuja na shemeji yangu anaitwa yuko kule.
Shemeji uko wapi? Shemeji mpigeni makofi. Kwa hiyo umepona.
Sasa hivi nimepona na namshukuru Mungu kwa hayo yote aliyonisaidia.
Unamwahidi nini Bwana Yesu?
Yaani hapa cha kumpa sina, ile nitakachokuwa nacho lazima nitamtoa.
Cha kutumaini sina ila damu. Simama yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Unasikia? Sioni hata cha kukuombea kwa sababu ameshakutendea. Simama kwa imani kabisa. Mungu mwenyewe amekujilia na hatokuacha. Nenda kwa imani. Hatokuacha. Sioni maombi ya kumwombea.